Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa KTN News, na kukaribisha vyema sana katika habari hizi za Dira ya Wiki, na ni mimi wako David Lukoe ama ukipenda Pastor Word. Kuwa na mimi kutoka mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Meresa Owiti. Karibu. Naam, tuanze na taarifa kutoka kaunti ya Mombasa ambako ilibidi polisi kuweza kutumia vitoa machozi katika kaunti ya Mombasa ili kuweza kuwatawanya umma ama waandamanaji ambao walikuwa wakifanya maandamano barabarani kuhusu uwizi wa pesa ambazo zilikuwa zimetengewa za COVID-19. Mtangazaji wetu kutoka kaunti ya Mombasa Bwana Tobias Chanji ataweza kutupasha mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, twende katika hotuba ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutoa hivi karibuni. Rais Uhuru Kenyatta alitoa hotuba ya taifa kuhusu COVID-19 na ilikuwa ni hotuba yake ya 11. Naam, Rais Uhuru Kenyatta alidokeza mambo haya kwamba kafyu itaendelea kwa siku 30 zijazo kutoka saa 3 usiku hadi saa 10 alfajiri. Vilabu vyote bado vitakuwa vimetiwa kufuli kwa siku 30 zijazo. Na mikahawa yote yafungwe saa 2 usiku baada mwanzoni kuwa saa 1. Na watakaohudhuria harusi au mazishi idadi yao imeongezwa kutoka watu 15 hadi watu 100. Naam, twende katika habari ya kuhuzunisha. Mwigizaji wa filamu ya Black Panther kwa jina Chadwick Boseman aaga dunia hivi leo. Alikuwa anapambana na gonjwa la kiharusi kwa miaka 4. Tunasema pole kwa familia na watazamaji wa filamu ya Black Panther. Naam, twende katika habari kuhusu ufisadi ambako gavana wa Migori Bwana Okoth Obado pamoja na wanao wanne watafikishwa mahakamani baada ya mkurugenzi wa umma Bwana Nurdin Haji kuweza kutoa agizo la kukamatwa kwao kwa tuhuma ya kupotea kwa shilingi milioni 73. Mtangazaji wetu wa KTN Build wa Yahula ataweza kutupasha mengi baada ya muda usiokuwa mrefu. Shukran sana wewe mpenzi mtazamaji uliokuwa na mimi kutoka mwanzo wa kipindi ama taarifa hizi. Ni mimi wako David Lukoe ama ukipenda Pastor Word. Naam, naona mwelekezo wangu ananiambia kwamba muda umeweza kunipa kisogo na naomba tu niweze kusoma arafa 2 au 3. Kuna mmoja hapa anasema anaitwa Christine Lukoe, anasema kwamba anaomba Rais Uhuru Kenyatta aweze kufungua shule, na kuna mwingine hapa anaitwa Brenda Shomi anasema kwamba yeye anatazama kutoka kaunti ya Mombasa. Naam, mimi naona muda umeweza kunipa kisogo, tutakutana mwendo wa saa 7 papa hapa katika KTN News. Kwa heri.